Mtaa wa Chumbuni, eneo bunge la Kathiani, ambapo wakulima wamejitosa katika biashara ya kukuza miche ya miti.
Ndio unanyunyizia hivyo.
Unafanya shwari.
Sasa hiyo ni unanyunyizia polepole.
Mmoja wao ni Shadrack Mutunga Nguta ambaye alijitosa katika biashara hii anayoilimbikizia sifa tele kutokana na manufaa yake. Biashara hii imemletea faida kubwa ambayo imemsaidia kuikimu familia yake.
Kama hii kazi nilianza kitambo nikiwa sina watoto, sina bibi la, yani nilikuwa nikipata faida nyingi sana kwa hii kazi, sababu hii kazi ndio imeniwezesha kukua na watu, kuwalea, kuwasomesha, pia ndio chakula na kazi ingine mingi, sababu sina kazi ingine na kama tano hivi, na nilikuwa nalea watoto yangu kusomesha, na ndio napatanga ile pesa nimepata mingi sana, hata ni hapa miti, sababu ni continuous. Hakuna ile wakati siwezi panda miti haiwezi pandwa, sababu kuna wenye wamechimba boreholes, kuna wenye wako na ile dams na wanahitaji miti pia. Hii miti ni kuni yenyewe na ni mbao. Kwa hivyo watu wanahitaji, hata napandanga maua ya kurembesha nini, ya kurembesha nini compound ya watu tu, wadosi wanakuja hapa wananunua mingi, napata pesa mingi. Kwa hivyo iko na faida sana kwangu, sababu ndio the only kazi niko nayo.
Hitaji la kuboresha mazingira ni moja kati ya sababu kuu zilizompa hari ya kupanda miti katika miaka ya hivi karibuni. Hapa wateja wakifurika kila kukicha, nalo pochi lake likizidi kunona.
Wakati nimepatiwa oda kubwa kama saa hii niko na oda ya elfu karibu 10 ya kajaba, lazima nijitahidi sana, na ile kujitahidi ni lazima kukuwe na expenses, na hakuna mahali pengine na nafanyanga kazi ni hapa tu. Kwa hivyo lazima nikope pesa, nitafute pesa mahali ama nikope kwa mikopo hii ya SACCOS ndio niweze kunini, ndio nikiuza wakati wa mvua nakuja nalipa. Kwa hivyo ni changamoto ambao naiface kila wakati, lakini
Japokuwa biashara hii imenoga, changamoto nazo si haba. Ukosefu wa maji haswa wakati wa kiangazi zikiwa kikwazo kikuu kwa biashara hii, bila kusaza bei ghali ya vifaa vya kukuzia miche kama vile karatasi na pembejeo kama vile mbolea.
Ile changamoto ningekuanga nayo ni ya materials. Kama hii mchanga na kujanga naelewana na mtu anaenda kuchukua kwake, sababu nikichimba hapa itakuwa mashimo kwa hii shamba, sababu ni shamba yenye natumianga. Naenda nanunua baketi moja kwa 20, nakuja naweka kwa karatasi mimi mwenyewe napanda. Na ile changamoto ingine ni hata karatasi lazima ninunue. Kama hii ya maziwa nimebadilisha nikaanza kutumia hii ya maziwa sababu kumekuwa na mchwa mingi sana. Ndio nikaamua niwe natumia hii sababu ni plastiki na mchwa haiwezi haribu haraka. Kwa hivyo nilikuwa nakusanyiwa kwa vijiji wakitumia maziwa wanaweka mahali, tunakuja tunahesabu, nanunua kama hii kubwa ya 70 nanunua bob, na hii ingine kidogo nanunua sumu ni 50 cents. Kwa hivyo ni changamoto nimeweza kupata ya mchanga ya hiyo karatasi, na pia sababu ya uchumi kukua hivyo kama iko sasa na mvua nimekuwa na changamoto ya hiyo miti nimepanda inakosa customer, inakuwa kubwa sana na maji, sababu mvua hainyeshi vizuri, inakuja inabaki mpaka ingine inaharibu inaharibika, ama ingine inaacha inaenda inakuwa kubwa. Lakini uzuri ikifika hapo mbele na kujanga nakata tu na natafuta kuni na inasaidia pia nyumbani. Kwa hivyo ni jinsi ya nini ya changamoto napatanga kwa.
Kwa hiyo lakini inanisaidia yenyewe, lakini usaidizi pia hii kazi imekuwa mingi sana, sababu kuna ile wakati wa kuweka karatasi, kuna ya kupanda na miti ni mingi. Kwa hivyo.
Brian Nzioki, Biashara na Undugu. Brian Nzioki, Biashara na Undugu.